Mimi Samia Suluhu Hassan naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Siku 100 tangu Rais Samia Suluhu Hassan alipoapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 19 Machi mwaka huu wa 2021, ni kipindi kilichotawaliwa na shughuli mbalimbali na kujiweka sawa, kuanzia safu za uongozi, masuala ya diplomasia na hata uchumi yakiwa miongoni mwa mengi. Dira na mwelekeo wa serikali ya awamu ya sita alivitoa mbele ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma wakati akilihutubia bunge hilo kwa mara ya kwanza. Ameeleza kwa kina dhima ya serikali yake katika kuliletea maendeleo taifa la Tanzania na kwamba ataendeleza yale yote yanayotakiwa kufanyika, hasa yaliyopangwa kutekelezwa na aliyekuwa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, ikiwemo miradi mikubwa ya kimkakati, kukuza uchumi, viwanda na kusimamia rasilimali za taifa.
Wale wote wanaodhani kuwa usimamizi wa mali za umma, kusimamia ukwepaji wa kodi, kusimamia uzibaji wa mianya ya kupoteza mapato, kukemea uzembe na wizi, yameondoka kuendana na kuondoka kwa Mheshimiwa hayati Dr. Magufuli. Mheshimiwa Spika, nataka niseme hayati mpendwa wetu amekwenda peke yake. Na kama nilivyosema siku ile tunamsindikiza kwamba maono, falsafa na mikakati aliyotuachia tunaendelea kuifanyia kazi. Hivyo basi wale wanaodhani yale yamekwenda naye wamejidanganya, yapo na tunayatekeleza. Nimeona nilisema hili Mheshimiwa Spika kwa sababu tayari kuna baadhi ya watu, mashirika wameanza kulegalega kwenye utendaji. Wizi umeanza kushamiri katika baadhi ya maeneo. Lakini kuna wawekezaji ambao walikuwa kwenye njia nzuri ya majadiliano na serikali wameanza kuvuta nyuma. Nataka niwaambie kwamba mwendo ni ule ule.
Tuna imani na Samia, tuna imani na Samia. Samia kweli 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 kweli, Samia, Samia wetu kweli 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 kweli, Samia.
Ili kuyatekeleza hayo, Rais Samia alipanga baraza lake la mawaziri pamoja na kuteua wakuu wa taasisi, mikoa na hata wilaya tayari kwa kutenda kazi.
Ziara katika mikoa ya Dar es Salaam, Dodoma na Mwanza, ambapo pamoja na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo, Rais Samia Suluhu Hassan alizungumza na wananchi katika maeneo mbalimbali pamoja na kufanya mikutano na makundi ya wazee, wanawake na vijana, ambako kote ameeleza uthabiti wa uongozi wake katika kuliongoza taifa na kutaka kila mmoja kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ili kuwa na ustawi wa pamoja kama taifa. Wazee kama hazina ya mawazo na hekima katika maisha ya kila siku ya mwanadamu. Rais Samia alitaka kundi hili kuenziwa kutokana na mchango wake kwa taifa, hii ikiwa ni pamoja na kuwajengea mazingira mazuri ya uzeeni, huduma za afya ikiwa ni moja ya swala hilo.
Tutaendelea kujenga makazi ya wazee. Lakini wazee wangu, hapa mimi kuna jambo, pamoja na kwamba nitaweka jitihada katika kujenga makazi ya wazee, lakini si jambo ninalolipendelea, kwa sababu wazee hawa wamezaa watoto wao, na hata wale ambao Mungu hakuwajalia kuzaa watoto wao wana ndugu zao na watoto wa ndugu zao. Linalopendeza zaidi ni jamii, sisi wenyewe kutunza wazee wetu, ni watoto kutunza wazee wetu, iwe amekuzaa iwe hakukuzaa, lakini ni mzee wako, ni mzee wa ukoo wako, tuna wajibu wa kuwatunza. Tuna kisingizio cha maisha magumu, lakini si kisingizio kwangu mimi, naona ni maadili zaidi kuliko kuwa kweli maisha magumu. Kwa hiyo nitoe wito kwa jamii ya Kitanzania, tutunze wazee wetu. Shughuli ya kuchukua wazee tukawaweka kwenye nyumba maalum, hii inafanywa na wenzetu kule magharibi, ambapo maadili, mila na silka zao hazifanani na zetu. Sisi kwetu hapa ni kutunza wazee wetu. Kwa nitoe wito kwa jamii, tuendelee kutunza wazee wetu, pamoja na kwamba serikali itachukua juhudi ya kuwajengea hizo nyumba za kuhifadhi wazee, lakini tukiwatunza ndani ya familia zetu, serikali inaweza ikawa na mkono huko huko ndani ya familia yako unakotunza mzee wako. Changamoto nyingine ni suala la sheria inayowahusu wazee. Limesemwa vizuri hapa, lakini sheria huanza na sera. Kama alivyosema waziri, tunakwenda kuanza na kupitia sera. Baada ya hapo tutatunga sheria inayohusu wazee, na yale mambo yote yanayowahusu wazee tutayaweka vizuri. Tutayaweka vizuri kwa sababu kama alivyosema waziri, nasi ni wazee wa kesho. Mimi tayari nimeshaingia uzee na kuja kuwaunga huko. Nisipoweka mambo vizuri nije niyakute, sitakuwa na wakumlilia kwamba nafasi nimeitupa mwenyewe.
Wanawake ikiwa nguzo katika jamii na kundi lenye umuhimu wa kipekee, nalo ndiyo maana ametaka usawa wa kijinsia ili kutoa nafasi kwa kundi hili kutoa mchango wao katika ujenzi wa taifa. Fursa zilizopo kama za mikopo, ajira na hata katika ngazi za maamuzi ni vyema zikatazama usawa wa kijinsia ili wanawake washiriki kama ilivyo kwa wanaume.
Wanawake sio viumbe dhaifu, bali ni watu imara na wenye nguvu kama walivyo wanadamu wengine, na pengine wanawake wana nguvu zaidi. Tuna nguvu za kisaikolojia, tunabeba mambo mengi kwenye akili zetu, lakini tuna nguvu kwenye mioyo na vifua vyetu. Tunastahamili mengi ndani ya mioyo na vifua vyetu. Tuna nguvu katika matumbo yetu. Tunabeba viumbe na kuwaleta duniani. Kwa hiyo hiyo ni nguvu ambayo Mungu alitupendelea wanawake. Wanaume hawakupewa nguvu hiyo. Wanawake oye!
Kwa hiyo ndugu zangu, hizo ndio nguvu Mungu alitupa ambazo wanaume hakuwapa. Lakini kwenye nguvu za kubeba magunia na mizigo mingine, hizo Mungu hakutupa. Kwenye nguvu za kuhamasisha ugomvi na kupigana, Mungu hakutupa. Sisi mwisho wetu midomo, midomo mikali kweli. Lakini ukiambiwa sogea hapa, mbio. Lakini Mungu alituchagulia nguvu za kutupa. Tutumie nguvu tulizopewa. Tutumie nguvu tulizopewa kustahamiliana, kubebana, kushirikiana, tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu. Tuna udhaifu. Udhaifu kwenye misuli, udhaifu kwenye sauti zetu, udhaifu tunapoongea mbele ya wengine. Tuna udhaifu, lakini udhaifu ule tusiubebe kama udhaifu. Tuubebe kama ni kivutio cha kuvuta wengine kuja kutusaidia. Na hapa nataka ninukuu msemo wa Mama Eleanor Roosevelt, mke wa rais wa zamani sana huko Marekani. Yeye aliwahi kusema, "A woman is like a tea bag. You never know how strong it is until it is in hot water." Anasema kwamba mwanamke ni kama kile kimajani ya chai kile cha karatasi. Ukikiona hivi utakidharau, lakini huwezi kujua nguvu yake mpaka ukiweke kwenye maji ya moto. Kitatoa rangi mpaka useme basi imetosha. Kwa hiyo huyo ndio mwanamke. Huyo ndio mwanamke. Ndugu zangu, tukiwa kwenye jambo letu tunaweza kufanya. Tunaweza kufanya. Huko nyuma hatukudhani tutakuwa na rais mwanamke na afanye. Lakini kwa sababu niko kwenye maji ya moto nafanya.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman. Superwoman.
Twende wote wote. Showtime. Te, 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 te. One, two. One, one. One, one. One, one. Yeah! Yeah. Makofi, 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 makofi tafadhali. It's your time. Twende Zuchu, twende. Twende Zuchu, twende. Twende Zuchu, twende. 1, 2, 10. 1, 1, 1, 1.
Kundi la vijana lenye asilimia 60 ya watu wote hapa Tanzania ndio haswa kundi tegemewa katika maendeleo ya taifa. Ndiyo kundi lenye nguvu kazi ya taifa. Rais Samia Suluhu Hassan ametaka vijana kuonesha kwa vitendo jinsi gani wanatumia fursa zilizopo kujadili na kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili, huku serikali ikiendelea na mipango mahususi kwa kundi hili ikiwemo upatikanaji wa ajira, mazingira wezeshi ya kujiajiri na hata fursa za kushiriki katika ngazi za maamuzi.
Ndani humu tulimo, hapa tulipo, Kuna vijana wa rika mbalimbali ndani humu, jinsia mbalimbali, elimu ngazi mbalimbali na itikadi za kisiasa mbalimbali. Wote tuko hapa kama vijana. Mnakutana wapi? Nataka niulize. Mkitoka hapa, maelekezo yanayotolewa, sera zilizosemwa, mnakutana tena wapi kama vijana? Bila kutizama jinsia zenu, itikadi zenu za kisiasa na mengine, mnakutana wapi kujadili mambo yenu na kuweka ajenda za kitaifa? Na hapa linanikumbusha lile alilosema mwanangu, lile baraza la vijana ambalo limesemwa siku nyingi lakini halijaundwa. Tutakwenda kuangalia kwa undani kwa nini halikuundwa, kuna vikwazo gani, na tuone jinsi ya kuwaundia platform au jukwaa mtakalopata nafasi kama vijana wa Tanzania kuweka ajenda za kitaifa. Ndugu zangu vijana, nilikuwa najiuliza pia, jukwaa la kama vijana wa Tanzania halipo sawa, lakini majukwaa au jumuiya za vyama vya siasa za vijana zipo. Lakini huko kwenye jumuiya zenu mmekaa lini na kujadili maamuzi ya sera yanayofanywa na serikali na mkatoa maazimio yenu? Labda tuchukulie CCM wamekaa jumuiya ya umoja wa vijana, kuna jambo la kiserikali limekuja, wamekaa wamelijadili, wakaangalia faida na hasara zake, wakarudi serikalini wakasema, jamani, sisi tumeipembua hii, tumeona hili. Kwa muda mrefu mimi sijaona. Nipo kwenye serikali muda mrefu sijaona. Vijana kajipangeni. Kubwa linalofanyika kwenye jumuiya ni kupanga safu, ni kusherehekea chaguzi, ni kubeba wagombea, lakini yale yanayowashika vijana hayafanyiwi kazi. Naomba sana jumuiya za vijana kwenye vyama vya siasa, nendeni kaangalieni maslahi ya vijana. Acheni hii kubeba beba wagombea. Sasa hivi sisi CCM tuna uchaguzi mwakani. Najua tayari watu wameshapiga mahesabu ya kuuza wagombea na kunadi wagombea. Sitaki kuona hili linatokea. Kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, nataka jumuiya ya vijana mjipange vizuri. Mjipange kufanya uchambuzi wanayotokea nchini na mtuambie ajenda zenu kwenye hayo ni zipi. Mkianza nyinyi, jumuiya nyingine zitafata. Lakini muoneshe njia nyinyi wa chama changu. Hiyo ni challenge au changamoto na iacha kwenu. Katiba zenu zinaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya hayatekelezwi. Ilani yetu inaelekeza mambo mengi sana, lakini kwa bahati mbaya vijana mnangojea mikutano, tunakwenda kukagua ilani, mbio msururu tunakwenda kukagua ilani. Lakini vijana mnashirikije? Mmewapanga vipi kwenye kuchangia hiyo? Ndio mambo tunayotaka kuona.
Uwekezaji na biashara ni miongoni mwa mambo yaliyotazamwa kwa kina katika siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan. Vikao vya mawaziri na viongozi waandamizi wa serikali, mikutano na wafanya biashara mbalimbali pamoja na makampuni vimefanyika ili kuhakikisha kero na changamoto katika sekta za uwekezaji, viwanda na biashara zinatatuliwa.
Kwa sekta binafsi ni mhimili mkubwa wa maendeleo katika nchi. Usemi mwingine tunasema ni injini ya kukuza uchumi. Na kwa hakika katika dunia ya leo hakuna taifa duniani linaloweza kujinasua bila kufanya kazi bega kwa bega na sekta binafsi. Zaidi ya hapo, baraza hili kwa kiwango kikubwa limeongeza hali ya kuaminiana kama nilivyosema, kati ya serikali na sekta ya umma. Kama mnavyofahamu, siku zote panapokuwa na mawasiliano na majadiliano, hali ya kuaminiana huongezeka. Nitumie fursa hii pia kuwashukuru na kuwapongeza watangulizi wangu kwa kuanzisha na kuliendeleza baraza hili. Nami nataka niahidi kuwa katika kipindi nitakachokuwa kiongozi wa taifa hili, baraza hili litafanya kazi kama ilivyokusudiwa.
Ameonyesha msisitizo katika usimamizi wa uadilifu na utendaji wa viongozi wa umma. Mara kadhaa katika mikutano yake mbalimbali, Rais Samia amekuwa akisisitiza umuhimu wa uadilifu, uwajibikaji na utendaji wenye tija kwa watumishi wote ili kuwa na ufanisi katika kuwatumikia wananchi. Hakusita kuchukua hatua kwa baadhi ya watumishi ambao kwa namna moja ama nyingine wameshindwa kuwajibika katika nafasi zao.
Vijana na wajasiriamali wadogo wadogo wametengewa maeneo mbali na watu wanakofika, na kwa sababu walikotengewa hawauzi, wamerudi maeneo yale ambayo waliondoshwa. Na niliona mgambo wakienda kuwavamia, kuwapiga na kuharibu vitu vyao. Nimesikitika sana na lile tokeo, na niseme hapa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa eneo lile hawana kazi, kwa sababu kuna njia nzuri zaidi ambayo wangeitumia kusema na wale na wakawaondosha kwa usalama, si picha ile iliyojionyesha kwenye TV. Kwa hiyo nakuagiza Waziri wa TAMISEMI ulisimamie hilo.
Mahusiano ya Tanzania na nchi jirani na jumuiya za kimataifa ndani ya siku 100 za Rais Samia kumeshuhudiwa hatua zikipigwa. Mathalan, ziara ya Rais Samia nchini Kenya ambako imesaidia kutatuliwa kwa kero zaidi ya 30 ambazo zimekuwa zikitatiza biashara baina ya nchi hizi mbili kubwa katika ukanda wa Afrika Mashariki. Ujio wa viongozi wa mataifa rafiki ikiwemo Botswana ambayo rais wake Mokgweetsi Masisi alifanya ziara ya kwanza nchini Tanzania. Lakini vikao na mabalozi wa nchi mbalimbali, taasisi na jumuiya za kimataifa, huku kila miongoni mwao wakieleza matumaini makubwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakati huu janga la korona likitikisa dunia na kuathiri shughuli mbalimbali za uchumi, Tanzania nayo kama ilivyo kwa mataifa mengine ulimwenguni kote imeendelea kuchukua tahadhari na kuweka mipango mahususi kukabiliana nayo. Kupitia kamati iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan, tayari serikali imejipanga kufanyia kazi ushauri wa kamati hiyo, huku uhamasishaji wa wananchi kuchukua tahadhari na kujikinga dhidi ya maambukizi vikiendelea. Ni siku 100 za kazi, kama wito wa Rais Samia Suluhu Hassan kila mara anapozungumza. Wakati huu serikali ikiendelea kutatua kero na changamoto mbalimbali katika ngazi tofauti, kila Mtanzania ni vyema akakumbuka salamu ya Rais Samia Suluhu Hassan, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, kama kichocheo cha kuongeza maarifa chanya katika utendaji na shughuli za kila siku kwa maendeleo ya Tanzania. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu, mimi ni Jafari Haniu.